Mzee Kapuya bado ni mdhamini wa Simba, ni trustee wa Simba,
Trustee. Sio trustee, mwenyekiti.
mwenyekiti wa wadhamini wa bodi ya wadhamini ya Simba. Simba iko taabani, nyanga nyanga, na wewe ndio board chairman, board trustee chairman. Hebu tuambie unajisikiaje kuiona timu yako sio ile ambayo wakati ukiwa waziri inatingisha nchi?
Mtu wa kwanza tusababishia matatizo ni Manara.
Ni nani?
Manara
Manara. Kwa nini?
alipohama akatengeneza mkakati wa kuzamisha nuru na jina la Simba
Huyu bwana alikuwa anaitwa waziri wakati anaongoza wizara ya michezo, ameongoza timu mbili. Kwanza aliongoza akiwa waziri wa elimu, utamaduni na michezo, timu ya kwanza ya Mzee Mkapa. Kwenye timu ya pili akawa waziri wa kazi, maendeleo ya vijana na michezo.
na michezo
Kwa hiyo michezo ilikaa kwake miaka 13.
13.
Yes, miaka 13. Viongozi wenzio walikuwa wanamuita waziri wa Simba. Humuelezi kitu kuhusu Simba yake. Hebu tuambie mlifanikiwaje nyuma, sasa hivi mnafanya serious kabisa, wana Simba wanakuangalia na sisi wananchi tunakuangalia na kukusikiliza.
Tulifanyaje siku za nyuma? Tulikuwa na watu wawili ambao walitusaidia sana. Mmoja Hans Poppe, marehemu, Mungu amrehemu.
Hans Poppe.
Hans Poppe alikuwa hana kundi na alikuwa si mwoga. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kusema huyu simtaki, kwa maana wachezaji, na kweli atatoka kwa sababu analeta ujinga. Lakini mtu wa pili ambaye tusaidia katika mikakati, bado narudia, ni Manara. Katika kuhamasisha, ulikuwa unatusaidia sana. Unahamasisha wachezaji wanakuwa committed, unahamasisha mashabiki wanakuwa committed. Sasa ulipotoka imetuletea matatizo, maana kwanza tunaamini sisi, inawezekana Mungu atusamehe, kwamba unawapa wenzetu hata siri tulikuwa tunatumia sisi kushinda makombe ya kimataifa.
Mzee wa Mnyamwezi ana matatizo makubwa.
Ndio nakwambia hizi ndio hisia zangu na hisia za wana Simba wengi, kwamba wewe ulikuwa ndani ya chungu ya kamati kuu na Manara hakuna kitu ambacho kwenda kupita kule kwenye Simba, hakuna. Kwa hiyo unajua kabisa kama tunakwenda kucheza mechi ya kimataifa tunafanyaje ili tushinde. Sasa umehama na umehama kwa hasira, wakasema nitawakomesha hawa. Na kwa hiyo unatukomesha.
Mzee Kapuya, hebu tupe uzoefu wako. Umekaa kama hivyo muongoza wizara yenye dhamana ya michezo kwa miaka mingi, pengine labda miongoni mwa mawaziri walioongoza sekta ya michezo kwa muda mrefu, pengine kupita wote.
13.
Wapi tunakwama kama nchi na nini kifanyike? Na wewe uliacha kitu gani? Labda ukiambiwa leo urejeshewe dude la michezo, nini unaweza ukafanya?
Niliacha kitu gani? Niliacha uwanja Mkapa.
Uwanja wa Mkapa
Hata Mkapa aliwaambieni waandishi wa habari, ingekuwa amri yangu mimi hiki kiwanja ningempa jina Kapuya.
alitusema yes, kweli
Ndiye alinisumbua mimi mpaka kikajengwa. Mimi nilikuwa sina interest kabisa
mpira kweli,
mpira. Lakini la pili, mimi ndo nimeunda TFF
hii ya sasa ya
hii ya sasa. Tulitoka kwenye FAT, kama nakumbuka ugomvi wangu mimi na Ndolanga walivyokuwa wanafanya madudu, bahati mbaya nikasaidiwa, bahati nzuri nikasaidiwa na serikali mpaka Ndolanga tukamtoa.
ndio
Tulipomtoa ndio tukatengeneza katiba hii ambayo ilileta mabadiliko ya kimichezo.
Okay.
Na haikuwa kazi rahisi. Lakini vile vile kwenye riadha tulikuwa na utaratibu wa kukaa na wachezaji mmoja mmoja.
Unadhani labda unaona kuna mwelekeo Rais Samia na serikali yake ya awamu ya sita, kuna changes wanazifanya kwenye swala la sekta ya michezo?
Hilo swali gumu hilo. Zipo wanafanya, zipo. Kinachotusikisha sisi Simba imeanza kubainika waziwazi kwamba Yanga ni timu ya serikali.
Kwamba kwa nini?
Inapewa ndege, inaenda, washangiliaji wanakatiwa tiketi, wanapewa hela. Simba ipo, haipewi chochote.
Lakini Simba ishapewa misaada mingi sana na serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ambao wewe ni muumini wake.
Na nani?
Ilikuwa ikitoa misaada wakati ilikuwa inatoa kwa wote.
Yanga ilipewa ndege ya serikali ilipofika final ya Confederation.
Ndio.
Nyie hamjawahi kufika finali, upewe ndege kwa robo finali za kila siku.
Wewe umesahau.
Final yenu ilikuwa imechezewa hapa Dar es Salaam, mechi ya mwisho.
Tulienda Stella Artois Nigeria.
Ndio.
Naye tupa ndege.
Mazingira yalikuwa ni tofauti wakati ule.
Aha, basi ndio.
Serikali yenyewe ndege zilikuwa ATC zishakuwa taabani 93. Hii angalau serikali na ATC iko live. Huoni
Wanapokuwa na watoto wa mama mdogo na mama mkubwa wale sawa sawa.
Lakini mchango wa we umezaliwa kabla ya uhuru. Mchango wa Yanga kwenye harakati za kupigania uhuru nazo ni kubwa sana, pia msisahau.
Na hilo ndio ambalo linafanya mjidai bure tu, kwa sababu uhuru uliletwa na sisi wote, sio Yanga peke yake.
Ndio wote, lakini Yanga walishiriki sana kutumia klabu yao. Ndani wanaongelea siasa, nje porojo za mpira. Simba mkawa mko upande kidogo wa wazungu wazungu.
Una maana Kawawa alikuwa mzungu mzungu.
Akawa alitokea umoja wa wafanyakazi. Tokea umoja wa wafanyakazi.
Lakini alikuwa Simba na alikuwa tano.
Na Simba aliingia kwa, inasemekana Simba aliingia kwa maelekezo ya kiongozi mkuu wa nchi kumwambia bwana, sasa wewe waziri mkuu baki huko kidogo ili Simba wasijisikie unyonge. Sijui, nadhani tutakuwa nazo taarifa.
Mimi ndio silijui. Mimi ndio silijui.
Swali la mwisho kabisa kwa baba yangu mzee wangu Profesa Juma Athmani Kapuya. Mwaka jana ulioa binti mdogo, mwaka juzi dogo kabisa.
Tena safi, ningekuwa na picha yake ningekuonyesha mzuri huyo.
Ungenionyesha, tutaipata picha yake. Maisha ya kukaa na mke mdogo, raha yake unaisikiaje?
Sio nilivyobadilika. Mimi mwenyewe naonekana kijana. Mimi mwenyewe naonekana kijana sasa hivi.
Serious? Yaani unaonekana kama una miaka 24, 25.
Kama 40, 25, kama 40 hivi.
Kama 40 hivi.
Nadhani kazi ndogo hiyo.
Ndio ni Mnyamwezi mwenzio.
Mnyamwezi mwenzangu.
Kwa hiyo maisha ya kuwa na mke mdogo yana raha, unataka kuambia Watanzania.
Sana, sana, sana. Yaani katika hilo sisemi wote moyo Waislamu, lakini kwa kweli katika hilo dini ya Kiislamu ilipatia.
Maswali yote mzee Kapuya hajacheka. Nilipomtaja mke mdogo, tabasamu na sura ya mzee Kapuya imeonekana.
Yaani natamani ningekuonyesha picha yake uone. Mpaka sasa kishanipatia
Lakini upate changamoto ya wivu wa wake wenza.
hapa mke wangu wakati ndio nafanya harakati za kuoa kama hivyo kawaida wanawake, hakufurahi, lakini siku hizi kishanielewa vizuri, tunaishi vizuri na mama huyu. Yaani wanaelewana.
Na wenyewe wake wawili wanaye.
Huyu hapa mkubwa anatoa ushauri, yule anapokea ushauri. Kwa kweli yani raha tu.
Lakini mzee Kapuya, mkeo huyu na rika la baadhi ya watoto wako wakubwa linafanana.
Ni kweli.
Halikupi tabu changamoto hiyo? Au wengine wakubwa kuliko mke wako mdogo?
Ni kweli. Hainipi tabu kwa sababu hawa watoto wangu wanajua huyu ni mama yao mdogo.
Haikupi tabu.
Wameshamzoea kwamba ni mama mdogo. Hakuna wizi unaofanyika wala sio na wasiwasi.
Basi leo tulikuwa naye waziri,
Mpaka sasa kishanipatia watoto
mashaallah, watoto Mzee Kapuya, trekta linasukuma kiasi cha kwamba una watoto watatu.
watatu. Watatu.
Sasa hivi ni over 75, 79, umri wake sasa hivi ni miaka 79.
79. Wa kwanza wamezaliwa na miaka 4 hivi sasa, Kulwa na Doto. Sura zao ni sura za Juma Athmani Kapuya.
Mashaallah,
Aka kengine kana miezi 4, kanaitwa Lubilo.
miezi 4.
Kanaitwa Lubilo.
Wanyamwezi, hebu tupeni siri, hebu wapeni siri, sio mchezo. Miaka 79 mnakula nini?
Sio mchezo. Karanga.
Karanga ndio siri.
Ndio siri.
Vijana mnasikia, karanga ndio siri. 79 years mtu anakwenda kupata mtoto ana miezi 4. Profesa, nisikuchoshe, na amefana na kopi eh?
Na sura yake ni sura yangu. Kabisa. Maana watu wakasema sasa tuone ameibiwa, sina nini na nini, wapi? Kuja kutoka Kapuya copyright.
Mashallah. Ye yuko hapa Masaki au yuko Kaliua?
Yeye yuko nyumbani.
Hapa na kabi mkubwa.
Kwa sababu hapa anakaa mkubwa. Kwa sababu kule nako nimeanzisha miradi.
Bidi mtu apate kuisimamia. Kila la kheri Profesa, tumefurahi kwa interview hii, umetoa ufafanuzi mwingi ambao kusema ukweli utasaidia jamii yetu na utakusafisha katika lile la kwanza, lakini pia umetupa maelezo mengi kuhusu uchaguzi mkuu ujao na mapenzi yako kwa chama chako, lakini pia umezungumzia timu yako pendwa ya Simba ambayo sasa hivi iko taabani.
Asante. Nashukuru sana. Tunakuja nyie, tunakuja.
Kwani Mohamed anatoa pesa? Maana nasikia changamoto nyingine ni bwana tajiri atoi mzigo, ni kweli?
Tunataka tuangalie namna ya kujiimarisha wenyewe bila kutegemea mtu.
Tunakuja.
Ala.
Na mtatuona.
Na tatuona.
Mtatuona.
Asante sana Profesa.
Nyie endelee kufanya mikakati ya kumwiba Chama tu basi.
Chama kwani anaondoka?
Si mnataka nyie.
Wewe ndio mwenyekiti wa baraza la wadhamini. Waambie wana Simba wenzio Chama anaondoka.
Yanga anajitahidi sana kumchukua Chama. Nataka hii ya karibu.
Yanga hii ya Ghalib Said Mohamed.
Mbona ameshafanya na interview? Wanampenda Chama sana tu. Unaweza kumchukua. Kwa nini nisiwe? Unaweza kupambana na Simba. Kwa nini nisiweze?
Lakini Ghalib wanajibu jibu moja tu, Yanga bingwa, labda kiongozi mwingine.
Sio Ghalib, sorry, alikuwa akijibu ni Harrison.
Hersi.
Harrison. Ghalib sio mwongeaji. Lakini nataka niwaambieni, Chama ni Simba mpaka kesho. Mpaka tutakapochoka wenyewe sisi ndio mtamchukua Chama.
Hebu kuna hadithi moja.
Ila mwaka huo mchukui.
Kuna hadithi moja kabla nisije nikaisahau. Niliwahi kuisikia mahali ukisema siku moja ulikuwa mkiwa katika maandalizi ya baraza la mawaziri, Yanga sio ilikuwa imefungwa, ukamtania kidogo Mheshimiwa Kikwete ambaye inasemekana alikuwa rafiki yako katika watu wako wa karibu. Ni kweli ulimtania na ni kweli alireact, alikasirika?
Mema.
Kwa sababu yashapita hayo ya zamani.
Kasirika.
Alikasirika. Ulimtania vipi sasa?
Ilikuwa ndio Yanga imefungwa. Mimi nilikuwa natokea Kigoma. Nimerudi nani niko Kigoma, nilikuwa niko Kigoma. Inacheza Simba na Yanga, lakini nilikuwa kikazi Kigoma. Nimerudi asubuhi na appointment kwenda kumwona rais. Nimekaa. Mwisho baadaye akasema, "Anjo." Nikaenda. Asalamu alaykum Mheshimiwa Rais. Amenuna. Sasa nikasema, hiyo ndio Simba mzee. Ai. Mimi nakuta mambo kikazi wewe unakuja kuzungumza habari za Simba hapa. Wewe vipi? Basi mzee samahani.
Uliona sura halisi ya Mheshimiwa Jakaya kwa Yanga yake.
Ndio
Leo ni shukrani sana, asante sana Prof.
Lakini tumemaliza tunapendana mpaka leo.
Kabisa.
Mpaka leo tunapendana tu.
Asante sana. Mheshimiwa, tunakushukuru sana.
Asante.
Mungu akubariki. Vijana, hakikisheni hii content ya kwanza inaenda ya kumweka sawa mzee wetu. Sawa. Asante sana, karibu sana.
Na nyinyi kwanza sema nimewashukuru sana kwa sababu nyinyi ndio TV ya kwanza, waandishi wa kwanza kuliona kwamba tuende tukapata upande wa pili. Kama mnaweza mkashare na TV zingine ingetoka vizuri.
Sawa. Tutafanya hivyo.
Haya.
Tutafanya hivyo, tutawapa content watu wengine.
Haya.
Asante sana.
Asante.
Asante.